Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na issue ambayo ameifanya huyu hapa si mwingine bali ni MARIOO. Bwana MARIOO bwana anajitahidi kuingia katika spotlight akikuwa kama miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi hapa Tanzania. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hii imeanza kujidhihirisha kabisa kwamba wazi dhahiri shahiri kwamba Harmonize, sorry, MARIOO anaingia katika listi ya wasanii ambao wanafanya poa sana hapa Tanzania. So hiyo imejidhihirisha kutokana na kazi ambazo zimetoka hivi karibuni, ambapo ile playlist, sorry, ile tracklist ya MARIOO katika album ya The Kid You Know imeanza kuvunja rekodi za wasanii wakubwa hapa Tanzania. Tunafahamu kwamba wasanii wengine wengi kama vile Harmonize, bila kumsahau Diamond Platnumz pia wameshaachia album kadhaa katika mitandao ya kijamii katika streaming platform na zinafanya vizuri sana. Lakini pia MARIOO naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wameachia album ambazo pia zimefanya vizuri hapa Tanzania. Sasa album ya MARIOO imekuja kuweka rekodi mpya, ambapo ni kwamba huenda debut ya album ya MARIOO The Kid You Know ikawa ya kwanza kwa waimbaji wa Bongo Flava kufikisha streams au wasikilizaji milioni 100 kwenye mtandao wa Boomplay Tanzania. Unaelewa eh? Yani hapa tunazungumzia Boomplay ni moja kati ya streaming platform hapa Bongo ambazo zinatumika zaidi. Yani ukiingia ukiangalia Watanzania wengi sana kiukweli wametokea kuikubali sana hiyo application ya Boomplay kwa ajili ya kusikilizia ngoma online, na pia vile vile unaweza ukazidownload zikajisave katika application hiyo. So Boomplay bwana ndio moja kati ya platform ambazo tunaangalia potential za hawa wasanii, kwamba ili ujue kwamba msanii fulani anafanya vizuri, basi unaangalia YouTube account yake, utaangalia follow, utaangalia show zake, lakini pia vile vile lazima pia utapita katika streaming platform, lakini ya kwanza kabisa lazima itakuwa ni Boomplay, kutokana hiyo ndio imekuwa kama vile platform pendwa zaidi hapa Tanzania. So performance ya wasanii katika platform hiyo ya Boomplay watu wamekuwa wakichukulia serious vile vile. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa hapa bwana ni kwamba inasemekana kwamba streams ambazo sasa hivi MARIOO yuko nazo ni milioni 98,700,000, which means kwamba as soon as possible anaweza akafikisha streams milioni 100 kupitia album yake moja tu hiyo ambayo inafahamika kwa jina la The Kid You Know. Umeona album ya MARIOO inayokwenda kwa jina la The Kid You Know imepata streams wengi sana huko Boomplay. Albamu hii ina jumla ya ngoma 17. Umeona? Ikiwemo My Life, Siwezi, Lonely, Mapenzi, Only You, Hapana, Overdose, Ama Wele, Mia More, I Miss You, Laga Laga, Naogopa, DX, Anisamehe, Doju, Mwagia Ndani pamoja na Mia More Remix. Hiyo inakamilisha track 17 katika hiyo album ya Harmonize ya MARIOO ambayo inakwenda kwa jina la The Kid You Know. Sasa ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba album hiyo yenye mikwaju 17 ndiyo ambayo inakimbiza kwa sasa hivi katika mtandao huo wa Boomplay kwa kufikisha jumla ya streams au wasikilizaji zaidi ya milioni 98 tangu itoke siku ya maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru wa Tanzania ambayo ilikuwa ni Disemba 9 Disemba mwaka 2022. Hizi hapa ni baadhi ya album ambazo na extended playlist yani EP ambazo zimesikilizwa zaidi kupitia mtandao huo wa Boomplay mpaka leo hii. Sasa hapa nataka nikuletee countdown ya streaming za wasanii 9 katika project zao. Hapo tutachanganya kwa upande wa album pamoja na EP ambazo zimesikilizwa zaidi huko Boomplay. Lakini unachotakiwa ujue ni kwamba MARIOO ndiye anayeongoza kwa streams milioni 98.7. Sasa ya sita hapa ni The Only One King. Hii Only One King ni Alikiba ambayo ina jumla ya streams milioni 63.1 huko Boomplay. Lakini ya tano ni Kan EP. Hii ni EP ya Mbosso ambayo ina jumla ya streams milioni 68.6. Umeona, hiyo ni ya tano. Ya sita nikwambia ni ya Alikiba, ya tano ni ya Mbosso, ya nne ni Flowers 2. Hii hapa ni ya Rayvanny ambayo ina jumla ya streams milioni 78.8. Alafu ya tatu ni Made for Us. Hii ni album ya Harmonize ambayo ina jumla ya streams milioni 80. Na ya pili ni EP ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la First of All au 4 ambayo ina jumla ya streams milioni 96.4.
Na ya kwanza ndo hiyo ya MARIOO ambayo inafahamika kwa jina la The Kid You Know ambayo ina jumla ya streams milioni 98.7. So MARIOO anaweza akawa ndo msanii wa kwanza kwa sababu hiyo milioni 98.7 maana yake ni kama bado milioni 1.3 hivi afikishe jumla ya streams milioni 100, unaelewa? Kwa hiyo MARIOO ndo atakuwa msanii wa kwanza kabisa kwa album moja kufikisha jumla ya streams milioni 100 kupitia huko katika streaming platform hiyo ya Boomplay. Umeona bwana, eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hii bwana inaweza ikawa ni moja kati ya habari njema sana ya kimapinduzi kweli kweli, kuona kwamba kwa muda mrefu sana wametrend wasanii ambao tumeshawazoea wakina Diamond Platnumz na Harmonize, lakini this time around ni kwamba MARIOO ametokea kukimbiza kweli kweli kwenye upande wa streams huko Boomplay. Ni kitu kizuri kiukweli, ukifikiria ni kitu kizuri tu wala sio kitu kibaya. Na MARIOO kufanya vitu kama hivi inaweza ikawa ni inspirational vile vile kwa wasanii wengine ambao labda walikuwa wanadhania kwamba game imetawaliwa au imeshikiliwa na wasanii fulani, basi wanaweza kupata ule morali kwamba mambo yanawezekana iwapo tu kama watafanya kazi nzuri. Ngoja tucheki hapa comment zilizojitokeza kuhusiana na hii situation ambayo imeapia huko mitandaoni. Kwa mfano kuna mtu amesema kwamba bro, kaangalia vizuri bwana, Afro East ndio ina kaangalia vizuri Afro East ndio uje tena hapa. Sasa mashabiki wa Harmonize wamemind, wanadai kwamba Afro East ya Harmonize ndio inayoongoza kwa streams huko Boomplay. Okay, kuna mtu mwingine anasema bora Alikiba hayupo hapo. Kuna mtu mwingine anasema sasa mtu alishatoa baadhi ya nyimbo muda mrefu alafu akaja akaziongezea tena katika albamu yake, unategemea streams zitashindwa kuwazidi au wasanii wengine? Ya, huyu amekuja ameongea point pia ni kwamba ngoma kama Mi Amor ni moja kati ya ngoma ambazo zilifanya vizuri sana kwenye upande wa streams huko Boomplay. Na MARIOO akairudisha tena hiyo ngoma akaiweka katika albamu yake. Kwa hiyo it means kwamba wale views ambao ilishakusanya Mi Amor wameongezea pia mzigo wa views au wa streams katika playlist ya hiyo album ya The Kid You Know. Umeona bwana? Kwa ndugu kwamba EP na album inakuwaje mnazichanganya wapi na wapi? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, ukiangalia vizuri utagundua kwamba EP ya Diamond ilikuwa ina nyimbo 9 na EP ya Mbosso ilikuwa ina nyimbo 5. Sasa piga hesabu wakitoa album itakuwaje? Ya, hapa anazungumzia issue hiyo hiyo kwamba hawa watu hapa wakina Mbosso na kama Mbosso of course EP yake ilikuwa ina nyimbo 5 tu, ile EP ya Khan, na imefanya vizuri na ngoma zilikuwa ni chache 5 tu, lakini The Kid You Know ina jumla ya ngoma 17, yani ni ngoma lundo. Kwa hiyo kupiga streams nyingi kama hivi sio kitu cha ajabu. So kuna watu wanafuatilia haya mambo bwana, sio kawaida. Yani watu wanafuatilia haya mambo kwa ukaribu na wana takwimu na wana logic ndani yake. So nawe pia ukiwa kama mdau una kipi cha kusema, weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba kwa ukitaja wasanii wakubwa hapa Tanzania, zamani tulikuwa tunataja Diamond, Harmonize na Alikiba, lakini sasa hivi watu wanasema kwamba ni Diamond, Harmonize na MARIOO. Unazungumziaje hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.